Ni matumaini yangu umzima afya mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Tunakuletea dondoo za magazeti haya. Jina langu ni Alex Malanga, pamoja nami studioni kwa muda huu ni Luis Columbia. Yeye atatujuza kile ambacho wamekuandalia msomaji.
Tunaanza na gazeti la Mwananchi ambalo habari kubwa ni namna wakuu wa mikoa wanavyo wahukumu watu mbalimbali kabla hata ya vyombo vya kutoa haki, yani mahakama haijatoa tamko. Hii ni habari kubwa ambayo inaandikwa na gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Lakini pia tuna habari kuhusu kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini, Zitto Kabwe, ameibua hoja 8 kuhusu ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Unataka kujua hoja hizo? Basi kamata nakala ya gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi pia limefanya mahojiano na kiongozi mpya wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Fatma Karume. Nini unadhani ameeleza kuhusu mikakati yake ya kukiongoza chama hicho? Basi Mwananchi inakuletea habari hii kwa kina na uchambuzi ulioshiba kweli kweli. Iko taarifa pia kuhusu baba ambaye ameua watoto wake wawili kwa kuwatenganisha kiwiliwili na miili yao huko Bukoba mkoani Kagera. Hii ni habari nyingine ambayo inaandikwa kwa kina na uchambuzi ambao umefanyika wa kutosha kabisa kuweza kukufanya uweze kuelewa na kushiba habari hiyo. Gazeti la Thecitizen kwa upande wake lenyewe linakuletea habari kubwa kuhusu shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC limeamua kutoa msimamo kuhusu matumaini ya Watanzania kuunganishwa na gesi asilia kwa matumizi ya majumbani. Unajua TPDC imesema nini kuhusu ndoto hizo na kwa nini labda imefikia hatua hiyo? Thecitizen linakuletea habari hii kwa kina kabisa katika toleo lake la leo. Pia kuna taarifa kuhusu ajali ambazo zimepoteza takribani Watanzania 86 tangu mwaka huu wa 2018 ulipoanza. Unadhani ni ajali za namna gani? Wataalamu wanasemaje kuhusu ajali hizo na nini kifanyike? Hii ni habari nyingine ambayo inaandikwa kwa kina na kukuletea taarifa zake kwenye gazeti la leo. Gazeti la Thecitizen pia lina taarifa kuhusu madhara ya mvua Dar es Salaam na mikoani, ambapo taarifa kwa muktasari ni kwamba kifo kimoja kimeripotiwa, nyumba kadhaa zimesombwa na maji na zingine zimezingirwa na maji pamoja na mashamba kadhaa. Hii ni habari ambayo pia inapatikana kwa undani kabisa ikiandikwa na gazeti la Thecitizen leo. Nikikukumbusha tu mtazamaji ni kwamba magazeti haya yana taarifa zingine tu kwenye vijarida vyake vya afya ambavyo vinatoka leo Jumatatu. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe kwa upande wake lina habari kuhusu kombe la shirikisho barani Afrika. Wawakilishi wa Tanzania, timu ya soka ya Yanga imewasili salama huko nchini Ethiopia ambako wanakwenda kucheza mechi yao ya mkondo wa pili, ikiwakosa wachezaji wake wawili wa kutegemewa Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na Andrew Vincent Dante. Hiyo ni habari ambayo inaandikwa kwa muktasari, ikiwa ni habari kubwa, lakini ni habari ambayo imeshiba. Habari nyingine ni kuhusu mshambuliaji kinda wa Kitanzania anayekipiga barani Ulaya ameanza mazoezi na timu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam. Huenda ukawa ni usajili wa kwanza msimu wa 2018-19. Pia kuna habari kwenye gazeti la Mwanaspoti kuhusu timu ya soka ya Azam FC yagomea ubingwa wa timu ya soka ya Simba Sports Club. Unajua Azam wamesemaje? Kamata nakala ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kujua kilichozungumzwa na timu hiyo ya Azam.
Lakini kimataifa, huko nchini Uingereza, timu ya soka ya Arsenal huenda ikakosa hata kuwemo kwenye nne bora ya msimamo wa ligi kuu soka nchini Uingereza, EPL. Unajua ni kwa nini? Undani wa uchambuzi wa habari hizi kwa kina kabisa unafanywa na gazeti la Mwanaspoti.
Naam, kwa habari hizo za michezo na burudani ndio zinahitimisha kipindi cha MCL Magazetini. Langu jina ni Alex Malanga, ni kutake tu ununue magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Pia utembelee mitandao mbalimbali ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania.